Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, baada ya kauli ya msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kwamba wataanza na thank you kwa baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa nao kwa msimu unaokuja, na baada ya hapo wataanza kushusha vyuma ambavyo tayari vimeshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Simba tayari wameanza kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji ambao wameachana nao, na Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza na taarifa ya mchezaji Omari Omari ambaye yeye amepelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Mashujaa, na tunafahamu kwamba Omari Omari alitokea ndani ya klabu ya Mashujaa kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo wamemrejesha nyumbani. Kwa hiyo Omari Omari atakuwa ndani ya kikosi cha Mashujaa kwa mkopo. Na baada ya hapo tumeona Wekundu wa Msimbazi Simba wameachia thank you kwa Fabrice Luamba Ngoma. Na kabla ya Simba kuachia thank you hii, bwana Fabrice Luamba Ngoma ndiye ambaye alianza kutoa taarifa ya kuaga Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akawataka mashabiki waendelee kushikamana na kuisupport klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya taarifa hiyo, manake hii taarifa ya Simba kumwaga Fabrice Ngoma ilikuwa inategemewa, na ndicho ambacho wamekifanya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Wameandika asante Fabrice Ngoma. Ndicho ambacho wamekiandika kupitia kwenye ukurasa huo, na wakaandika taarifa zaidi inapatikana kule kwenye Simba app. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ya kuagwa pia kwa Fabrice Luamba Ngoma, bwana, mara baada ya Aishi Salum Manula kutambulishwa ndani ya klabu ya Azam FC, na tayari ikawa imefahamika kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba watatoa mkono wa kwaheri pia kwa Aishi Salum Manula. Ndicho pia ambacho amekifanya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram mara baada ya kuachia picha ya Aishi Salum Manula na wakisindikiza maneno ya thank you. Na walichokiandika wamesema asante Aishi Manula, muda wote uliokuwa sehemu ya kikosi cha mnyama, historia yako itadumu milele. Ndicho ambacho wamekiandika kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna thank you nyingine ambazo zinatarajiwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kuzitoa, kwa sababu tayari tumeshakwisha kuyaona maamuzi ya baadhi ya wachezaji hao ambao wanatarajiwa pia kupewa thank you kupitia kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya wachezaji ambao pia tunataraji kuiona thank you ya Simba ni Augustino Okejepha. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram tayari ameshakwisha kuwaaga Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona tu mkono wa kwaheri Simba pia wakiutoa kwa mchezaji huyo ambaye alisajiliwa kutoka kule Nigeria. Na mchezaji mwingine ambaye tunataraji kuona thank you ni mchezaji Kevin Kijili ambaye tayari yeye ameshakwisha kutambulishwa na klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba pia watatoa mkono wa kwaheri kwa Kevin Kijili. Kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao watapewa thank you ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiachana na hao ambao pia tunasubiria kuziona thank you kupitia kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna mchezaji kama Che Malone ambaye anatajwa pia huenda asiwe sehemu ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Leonel Ateba Mbida pia anatajwa kwamba huenda akaachwa, lakini pia Mzamiru Yassin ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuachwa na Wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo mara baada ya kuona thank you kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeambiwa kwamba tutaanza kuona vyuma vipya ambavyo vinatajwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna tetesi nyingi sana za baadhi ya nyota ambao wanatajwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Faisal Salum Feitoto ambaye pia tumeona tetesi ambazo zimeendelea kumhusisha. Sasa nikupitishe kwenye baadhi ya comment kwa mashabiki Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuachia thank you kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Aishi Salum Manula. Kupitia kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye posti ya kumwaga Aishi Salum Manula bana, huyu anasema kipa wangu wa msimu yote ni huyu. Mwingine anasema hata hivyo Manula kavumilia mengi mpaka alianza kukonda, ndicho ambacho yeye amekiandika hapa. Huyu anasema anajuta kuuza mechi huyu Aishi Salum Manula. Mwingine anasema dah mwanetu. Mwingine anasema asante Manula. Mwingine anasema Simba tujuane hapa. Mwingine anasema haikutakiwa kuwa hivi, Aishi Salum Manula itakiwa kuagwa kwa heshima, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema dah hadi amekonda. Mwingine anasema mwisho ubaya ubwela, wamemsugurisha benchi we, na hata hii posti ni aibu, walitaka wasiposti kabla, ila kila kibaya lina mwisho. Msimu ujao jiandaeni, hamlambi unga makolo. Nasema jitahidi habari sawa. Nasema all the best Tanzania 1. Nasema ikawa heri kwako Tanzania 1. Nasema Ea Manula sawa, the great ndicho ambacho amekiandika. Nasema mlichelewa sana, mchezaji ameshatambulishwa na klabu nyingine, leo wiki nzima ndo leo mnatuambia, ndicho ambacho amekiandika. Nasema afadhali mmemwachia kijana aliyenyanyasika sana hapo. Nasema unafiki ni mbaya sana, ila unafiki ndo maisha yetu ya kila siku. Nasema uongozi mbovu na ubinafsi mmeua kipaji cha mwanetu Ea Manula. Nasema inatakiwa mwage wote kwa pamoja, so mnatupa tabu kuangalia. Thank you. Ndicho ambacho amekiandika huyo. Mwingine anasema nenda mwamba hatukudai kaka. Nasema sawa. Mwingine anasema kavumilia mengi sana, laana zake zitawatafuna. Mwingine anasema Tanzania 1 huna deni. Nasema kila laheri kwake. Hizo ni baadhi ya comment mara baada ya kuachia thank you kwa Aishi Salum Manula ambaye yeye tayari ameshakwisha kutimkia ndani ya klabu ya Azam FC. Lakini kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma, tumeona pia baadhi ya comment mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuachia taarifa hiyo ya kumwaga Fabrice Luamba Ngoma. Nasema kila mwaka tunavunja kikosi, Yanga wanaweka matofali. Nasema ni mwendo wa thank you. Nasema unayeamini sawa. Mwingine anasema hizi thank you mpe na Mangungu, ndicho ambacho amekicomment huyu. Mwingine anasema wanaosubiri thank you ya Ateba tujuane. Mnasema mkamuiba ya poti kaambulia ngao na Muungano Cup. Mnasema sasa itakuwaje jamani? Mnasema all the best champions, ndicho ambacho amekiandika. Mnasema kila laheri Fabrice Luamba Ngoma. Mnasema nguvu moja. Mwingine anasema anasubiria thank you sawa. Mwingine anasema yani sisi kila mwaka tuko tunatengeneza timu hii yote, tukikutana na Yanga wanaibomoa tena. Mwingine anasema hapa mmeupiga mwingi. Mnasema nimeumia sana. Mwingine anasema kila laheri huko endako Ngoma. Mwingine anasema all the best Ngoma. Mwingine anasema hii imeniuma. Anasema maamuzi ya kukurupuka haya. Mwingine anasema tutakumisi sana bro. Mwingine anasema viongozi wa Simba achaneni na rumors, huyo ni mchezaji wa kawaida mno, kama Kagoma alimuweza sawa. Huyo ameandika ujumbe mrefu sana. Mwingine anasema mwalimu wa viungo Afrika. Mwingine anasema wao. Mwingine anasema ndo mlituibia ya poti mkamvalisha na jezi. Hizo ni baadhi pia ya comment kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoa mkono wa kwaheri kwa Fabrice Luamba Ngoma. Bana, hizi ni thank you mbili tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini haziishii hapa. Kuna thank you ambazo zipo nyingi tu kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa, lakini kuna wachezaji ambao ni lazima wapewe thank you kwa sababu tayari wameshakwisha kuonyesha sehemu nyingine, na wengine wameshakwisha kuaga kama ambavyo nimewataarifu kwa Agustino Okejepha, lakini pia kwa Kevin Kijili ambaye tayari.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.